Mwisho tarehe ngapi brother? Angalia.
Tarehe 8 Januari.
No. Hauko makini. Tarehe 28.
Tarehe 28 Januari.
Sijatoka na Konde, sijatoka Tunduma mpaka leo hii. Nipo kwa kusubiri mechi ya Yanga brother. Mimi naishi Midrand Johannesburg. Naipenda Yanga, au sio? Ila ligi ya Bongo ndugu yangu inazingua.
Kwa nini unasema
hatufiki? Yaani ikiwa ligi kama kila mmoja anafanya mipango yake kwamba timu fulani ndio iwe ya kufika sehemu fulani, tutakuwa tunafeli. Na watu sio kwamba wanakuwa na hasira kwa sababu wametoka nyumbani machizi, ila wanakuwa na hasira kutokana na matokeo ya uwanjani. Yanga ilistahili kupata ushindi kwa mechi ya leo. Yote hayo tuache, ni waombe wana Yanga watulivu, kwa sababu this is a football brother. Lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote.
Bana, tukiachana na matukio ya mwamuzi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wenu kama Sarpong wameonekana wakikosa magoli mengi sana. Wewe kama shabiki wa Yanga, hili unaweza kuzungumza?
Hiyo inatokea kiuchezaji. Kuna mastraika wakali, hata Cristiano kuna wakati mpaka anafanyaga hivi mzee. Anakosa, yule ni striker namba 1 duniani. Hizo zinatokea hizo. Au sio? Kuna mshabiki wetu mmoja nilitoka kumtetea getini pale wakati naingia. Mimi nilichelewa kidogo kuingia. Wa vigelegele watu wanamjua. Jamaa walimzonga sana. Wakasema sijui labda anafanya mambo ya kishirikina ya nini, wakawa wanamforce, wanamfanyia wanavyojua wao. Lakini hivyo vyote vinatengenezwa na tamaduni ambazo ni watu wachache ambazo wanaziamini. Football inahitaji uwekezaji. GSM wamefanya kazi nzuri katika uwekezaji. Tunahitaji kuona ule uwekezaji unathaminiwa. Kwa maana gani? TFF waheshimu hizi klabu, waheshimu watu wanaowaweka katika kuiendesha hii ligi, kuanzia bodi ya ligi, kuanzia marefari, kuanzia malinesman na makamisa na kila mtu anayehusika katika mechi. Hata humu katika kuingia ndani lazima watu waheshimike. Hii ni Young Africa, ni timu kubwa kuliko timu yoyote Tanzania.
Neno lako kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michezo inayofuata.
Wao watulivu, Yanga ni mabingwa na hakuna wa kuizuia Yanga. Hatujapoteza. Hii ni sare walioifosi wao, lakini Yanga haijapoteza na haitakaa kupoteza na itakuwa mabingwa. Wana Yanga oye!